Wajaluo, si ati najisifu sana na support Wajaluo. No. Raila, kama unataka kujua Wajaluo na tamata, tungekuwa nini? Tungekuwa president, Wakenya wote wangefaulu. Angalia Moi, Moi yako na hectares ngapi hapa Kenya? Enda Rift Valley upate vile yako na masamba. Samba karibu Nairobi County mzima ni ya mtu ngapi moja? Kenyatta alichukua ako na samba Nakuru, ako na samba Mombasa, Central ako na Utawala kila mahali. Apart from Nyanza peke yake, Oginga Odinga alimwambia ukijaribu tunakufa na wewe. Enda Oginga Odinga, uangalia ako na samba ngapi? Ni samba kadogo kama hii. Jacaranda ni kubwa. It means ana tamana, alikuwa na mamlaka, alikuwa na uwezo ya kuchukua hata Nyanza mzima. Oginga Odinga angekuwa na tamaa, hata Wakisii tungetoa. Hatungekuwa hata na Wakuria huko. Na wako huko na tena wala feel free at home. Unaona? Lakini Ruto hata hizi manyumba anajenga sometimes ni zake. Sikudanganyi. Enda Mathare. Watu wanalia sana. Watu wananyesewa. Weather ni mbaya. Sasa alipromise watu 10,000 10,000. Hakuna. Na mimi bado na blame Gachagua 100%. Gachagua ndio ameleta hizi vitu zote. Mimi ubaya si mimi si kwa Mkikuyu. Ningeongea na Kikuyu. Ningeongea na Kikuyu leo hii. Ndiye Gachagua understand kile songa songa. Hawa watu wamejenga karibu na mto. Lazima wapewe title deed. Hakuna vile unatoka nyumbani na ukuje na uweze kujenga Nairobi bila title deed. Na hakuna vile unajenga bila wakanyo kupea permit ya kujenga. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Na hao watu walikuwa wanajenga. Mtu anaweza jenga ghorofa kama hiyo. Una kama ile? Along the river. Alafu wewe ukikuja unaweka chini. Unaona? Ukishaweka chini.